Timotheo wa pili sura ya 2 mstari wa kwanza na wa pili anasema, basi wewe mwanangu uwe hodari katika neema iliyo katika Kristo Yesu, na mambo yale uliyoyasikia kwangu mbele ya mashahidi wengi, hayo uwakabidhi watu waaminifu watakayefaa kuwafundisha na watu wengine. Sikiliza, basi wewe mwanangu uwe hodari katika neema. Uwe hodari katika neema. Sema niwe hodari katika neema. Niwe hodari katika neema. Kuwa kihuduma, kuwa kiroho, kuwa kibiashara, yani ukikamatana na neema ya Mungu. Neema hii inakuinua na inakustawisha maeneo yako yote. Neema hii inalea maono yako, vision yoyote, maono yako yanalelewa na neema ya Mungu. Alafu unapofanya jambo, nisikilize, unapofanya jambo lolote, penda hilo jambo kulitathmini wewe, kuliangalia, kulihakikisha unalifanya katika kiwango cha ubora. Sasa hivi dunia ya sasa imejaa ushindani kila kona na katika kila kitu. Kwa hiyo unapofanya biashara, hakikisha, iangalie biashara yako unaifanya katika kiwango cha ubora. Unapofanya huduma yako yoyote, uhakikishe, ilinganishe, ihakiki unafanya katika kiwango cha ubora. Unapochemsha supu yako, nenda kuuza mandazi yako, vichumba vyako, angalia unatengeneza vitu vyako katika kiwango cha ubora. Unapofanya huduma yako yoyote, angalia unafanya katika kiwango cha ubora. Sasa hivi vitu vinavyotakiwa ni vitu vya viwango. Haleluya, vitu vya viwango. Alafu yani huduma zozote za uimbaji wa maombi, yani kila kitu sasa viweke katika viwango vya ubora. Usipende kufuatwafuatwa, uwe na uwezo wa kujifuatilia mwenyewe, uwe na uwezo wa kujitathmini mwenyewe. Haleluya. Ukitaka kutoka hapa, yani sasa hivi kama ni mtumishi wa Mungu, ukitaka sasa hivi ufanye kitu mpaka kishangae Singida sasa hivi, una uwezo. Uzao huo umezaliwa, mtu aliyoko Marekani aliyezaliwa kiroho ni sawa na aliyezaliwa Unyianga, Kisaki, Umijakumbi, wapi. Tunazaliwa kwa njia ya neno wote. Hasi inategemeana umefunzwaje neno kalielewa na ukaamua kushikamana nalo. Kwa hiyo Mungu anapendelea, anaweza kukuinua hapo ukainuka ukawa tajiri hapa. Ukainuka ukawa kijana mwenye kufanya jambo moja kwa namna yake. Fanya kwa namna unavyoweza, kipawa chako kichochee kwa namna unavyoweza. Mabadiliko ukiamua unaweza kwa namna unavyoweza. Vuna roho zilizopotea. Mnaweka mikakati, wakati mwingine mnaweka uwezekano wa kuleta watu kanisani. Wengine hapo walikuwa wananiita mzee wa heshima. Walikuwa wananiita mzee wa heshima kivipi? Nilikuwa sina bla bla. Na kuita njoo hapa kijana, wakati mwingine nilikuwa nawakamata vijana wavuta bangi nawaambia njoo hapa, nini unafanya vitu gani? Acha. Kwa wengine tuliwashauri achana uvuta bangi, achana wizi, nenda huko ukalime huko. Wengine walienda kulima wakaja baadaye wakauza mazao yao. Mwambie mzee wa heshima, tumeona nasaha zako. Ulikuwa unaita mzee wa heshima kwa nasaha, ushauri, maelekezo mazuri. Lakini hapa sisi tunafundisha neno. Na katika neno hili misingi ya ndoa, misingi ya familia, misingi ya kila kitu iko kwenye neno. Kwa hiyo ninataka nikwambie tuna neema kubwa, tumewekewa msingi wa kweli. Na kama msingi wa kweli, ishi katika msingi wa kweli. Na sasa taka kwenda viwango vya juu. Alafu nahimizwa kusema kwamba kanisa liinuke katika kuomba pia maombi ya viwango. Tulijisahau. Maombi yaende katika viwango vya juu, alafu kulizungumza neno la Mungu liende katika viwango vya juu. Alafu unavyotaka kuinuka kwenda viwango vingine utatumia pointi hii. Mwambie Mungu, nimekubali kutembea na kupeleka agizo kuu, kuungana na kupeleka agizo kuu, injili hubiriwa ulimwenguni kote. Mimi nimekubali kuwa miongoni mwa watumishi watakaotumika katika shamba lako. Niinue kiuchumi, nipe fedha. Alafu uwe tayari kweli moyo wa kutumika. Uwe tayari moyo wa kutumika, moyo wa kutumika, moyo wa kutoa. Huu si wakati wa kukumbushwa kuhusu zaka. Jua zaka hiyo ni agizo la Mungu, sio kumbushwe. Unavyojua usipotoa zaka mwizi, na Mungu hawezi kubariki kibaka mwizi. Kwa hiyo kama si mwaminifu kutoa zaka, toka Kabisa, yani usiwe mwizi wa zaka. Hiyo ni agizo la kuambia mmelaaniwa, usitoka kwenye laana. Usiwe simamia kazi zako, hakikisha mwaminifu kumtolea Mungu zaka. Alafu uwe ukiwa kazini kwako, ukiwa shuleni, hakikisha Mungu amekuweka eneo hilo, wewe ni mtumishi wa Mungu eneo hilo. Vijana, haleluya. Vijana, shuhudieni neno la Mungu mashuleni, vyuoni. Njoo hapa na makundi ya watu. Ili kanisa natamani nitakapokuja nione mtu, yani nitakapokuja nione mtu ananiambia siku ile Bishop ulipozungumza nilikuja, yani nitakaposimama siku nyingine hapa, njoo ukiwa na watoto wa kiroho watatu wanne. Naambia mtumishi baada ya kusema hawa hapa mimi niliwaza. Yani hii iwe siri yako, nitakuja siku yoyote. Siku yoyote. Yani fanya kazi, fanya mambo ambayo yanakuletea baraka. Fanya mambo yanayokupa